Welcome to my YouTube channel. Leo ni Sunday, ndio maana unaona nywele inakaa vile inataka. So leo niko na story ya kuwapea. Umewahi onewa, kuonewa, like every mistake that happens ni yako? Unashangaa tunaelekea wapi? So I used to have a learner wakati ninaenda hizi VBS za church and stuff. So nilikuwa na mwanafunzi. I won't mention the name for security purposes, maybe I'll use a different name. Tutamuita Peter. So Peter alikuwa ni hawa, unajua kuna hawa watoto wenye they are always in every mistake unapata wako. Sasa if there in any mistake ni kumaanisha ukimsema kwa mwalimu the probability ya yeye kuchapwa iko very high, kwa sababu teacher hata yeye anajua huu ni mtu hukuwa tu kwa makosa like all the time. So mi nikienda day one, he came late for the class and it never bothered me cause day one najua huwa wanakuja kupima waone kama huyu teacher amechangamka, wajue kama the next day watakuja mapema. So the following day he came very early, of which I didn't know why. Sasa maybe alichange attitude. So tukiendelea kufunza, we were two. Wakati mi nimetoka, I had gone because we were staying there. Nilikuwa nimeenda kuchukua kitu kwa room. Kurudi, the other teacher calls me and he is like, "Hebu teacher kuja usikie hadithi." And I'm like, "Ni nini imefanyika?" Ati huyo kijana anataka kunichapa. Sijui huyu kijana anataka kunyonga wanafunzi. So I was not hesitant. Nikasikiza part ya kila mtu. Was very keen. So nikaambia mwalimu, "We wacha niongee na yeye nisikie kulienda aje." Already remember in my mind ninajua ni yule mwanafunzi mwenye wanajua anapatikana kwa makosa, so they knew wakimsema tayari tutamwekea ile makosa. So mi nikamuita huyo Peter, nikamwambia kuja, tukaketi, tukaenda tukaketi tu mahali. But the good thing is as at this moment now alikuwa ashanizoea, so he was open, he was not hiding anything. Sasa mi nikaenda tukaketi, nikamuuliza, akaniambia walimchokoza hao wanafunzi. Sasa ile ya kwenda yeye kujitetea, najua teacher anajua yuko kwa makosa, teacher akataka kumchapa. Yeah, sasa ni ile ya teacher ni kama hanielewi, so he tried maybe, juu sikukuwa, I'm just assuming maybe alijaribu kushika kiboko. And this being a male teacher, aliona ni kama hey, kijana unataka tupigane. We, akanielezea, akaniambia, kumbuka hapo ni church, akaniambia pia shule he goes through the same, ile ya the kids already know huyo nikimsema kwa teacher atachapwa, so they do this intentionally, wanamchokoza, akiwaguza wanaenda kumsema. So I explained and I was like, aya, sasa tufanye hivi, wakikuchokoza hata kama ni hiyo shule, don't fight back, usiwapige, you just report and waambie mwalimu. Akaniambia sawa, nitakuwa nasema. And we agreed, and actually he became very active in my class. So mi nikaenda nikaambia yule mwalimu, alishaongea na yeye, tumemalizana. So hiyo story ikaisha hivyo. And this reminded me of how it was back in primary. Kuna mwanafunzi tu yeye ukimshtaki hata before mwalimu asikize ni nini, atapigwa. Not because this Child ako kwa makosa, but because kuna ile mentality tunakuwa tumeweka fulani ni kichwa ngumu fulani, and we don't give them time to explain themselves. Bora tu ushaambiwa ni yeye, na mwenye amekwambia maybe ni your favorite learner ama ni chopi, so you tend to favor them hata kama wako kwa makosa, mwenye atachapwa ni huyo mwingine. And this is not a good thing. At least let's take time, let's give these other kids a chance, 'cause mtu kama mimi, I grew up in a ghetto in Mukuru kwa Njenga. Utapata already usha develop the defense mechanism, ushajua how to survive in the ghetto. Same to when I started working. When you work in a toxic environment, you tend to be, utatafuta tu means za kuadapt. You must survive. In short, ni survival for the fittest. So for this kid, I guess ilikuwa ni ile ya "I have to survive in this place," and they never took their time to understand him, not because ni mtu mrough, but because aliona kumbe nikichokozwa hata mwalimu hatanitetea, so I have to fight for myself. Na si kitu poa. At least let's take our time, let's understand them, 'cause sikuwahi jua kuna siku itafika nijidefend, 'cause I was also in the same. Sasa yangu hata ikuwa kama yao. At least hawa wakipigwa wanapigana back. Sasa yangu ilikuwa ni ile ya the toxic environment is there, unakuwa like ni ka uko bullied with your fellow employees and you cannot even talk. Inafikaga time you just have to fight for yourself if the management is not doing anything, not because you're rude, not because you're rough, but because the environment forces you to and you have to survive. So sometimes don't just favor the kids you love. Let's listen to all the learners. Let's give them a humble time in school. Otherwise they'll end up being very bad people in the society and we end up complaining, "Why is this happening?" Kumbe ni sisi tulicause. Yeah. And that was it for today. That was it for today. So thank you so much for subscribing and watching my videos. Tumesonga, now we are headed to 300 subscribers. Kindly, if you have not subscribed, subscribe, share, comment and also like.